Tunaendelea kuzungumza na wanachama na viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa katika viwanja vya ndege kwa ajili ya kuweza kumpokea rais wa IPU. Tupo na miongoni mwa waheshimiwa hapa.
Well, mimi niseme kwamba kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchakato ulikuwa sio rahisi kihivyo. Kama nchi tumepambana na tunashukuru kwamba diplomasia ya Tanzania na nchi zingine iko vizuri sana. Tulipata mshirikiano mkubwa sana kwa mataifa mbalimbali na serikali yetu kwa kweli iliweza kutuma timu kali ambayo ilitusaidia, lakini pia na timu kampeni ambazo zilienda kule wabunge, pamoja pia na mgombea mwenyewe kwa kweli amesaidia kufikisha hapa tulipo leo. Kwa hiyo nachofurahia tu kwamba nimekuwa mmoja kati ya walioandika historia ya kumpata rais ya Umoja wa Mabunge ya Dunia kutoka Afrika kwa mara ya kwanza mwanamke, lakini imedhihirisha jinsi gani Tanzania inaheshimika kwenye mataifa mbalimbali.
Okay, tumeona alioshindana nao wote walikuwa ni kutoka Afrika. Imekuwaje ni kutoka Afrika na hili ni swala la dunia?
Kwa Tanzania kwa kawaida ilivyo, tuna kanda sita kwenye Umoja wa Mabunge ya Afrika kwa maana mabara mbalimbali. Sasa huwa inaenda kwa mzunguko. Ya, ilikuwa imetoka kwenye kanda ya Gulag ambapo aliyekuwa rais alikuwa anatoka Ureno, ndugu Pacheco, na kipindi hichi ilikuwa ni kwa bara la Afrika. Na kwa bara la Afrika wanawake ndo wanne walijitokeza kugombea hii nafasi.
Ni kwa
Spika wa Malawi, mwingine alikuwa anatoka Senegal na Msomali na Mtanzania.
Okay. Swali ni kwamba kwa nini imekuwa wanawake?
Kwani imekuwa wanawake wamejitokeza kugombea kwa sababu wana sifa na kina baba wakaona it's time for women. The future is female. Yeah. Tanzania tuna rais mwanamke na ukiangalia katika mabunge yetu kwa upande wa Afrika, kwa mfano hata ukanda wa SADC, maspika wengi ni wanawake. So nafikiri ilichochea pia kuona kwamba hebu tuwape sasa hivi tuwape wanawake, maana hata mzunguko mingine iliyopita kuna mataifa mengine yashakuwa nafasi hii kutoka Afrika. Senegal ishawahi kutoa spika wa kiume akawa rais wa IPU, Namibia ishawahi kutoa ko this time wakaona na mwanamama waweze kuwa front, ndio maana waka front wanamama wanne na spika wetu wa bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaibuka kidedea.
Okay.
Yeah.
Sawa.
So it was for Africa and it was for women.
Okay. Asante sana Okay, asante.
And that woman came from Tanzania. Yeah.
Lakini tumeona asilimia zaidi ya 50 ameshinda Dr. Tulia. Kulikuwa na nini cha ziada anacho, au kulipigwa kampeni au ni kipi ambacho
Nadhani nimeshaelezea vitu vikuu vilivyoashiria. Cha kwanza naweza kusema ni mgombea mwenyewe, spika wetu kwa kweli ukikompea na wengine ni mtu ambaye ana uwezo wa kujieleza, lakini wa kuweza kujibu maswali kwa ufasaha akiulizwa. Lakini pili, nimesema diplomasia ya nchi yetu na mataifa mbalimbali ambayo yalijitokeza kwa kweli kutuunga mkono pamoja na timu kali ambayo ilitoka ndani ya serikali. Mama amekuwa na sisi, Mheshimiwa Rais ametuma mabalozi mbalimbali kuja kuungana na sisi na wafanyakazi wa Wizara ya Mambo ya Nje, hata Mheshimiwa Makamba ulimuona kule. Lakini tatu pia ni timu kampeni yenyewe, ukianza na wabunge wa IPU ambao tangia wametangaza huu mchakato takriban miezi kadhaa, wabunge wa IPU tulikuwa front sana kutafuta hizi kura, lakini baadaye wakaongezeka na wabunge wengine mahiri kabisa. Yeah, ndio wamepelekea tumeshinda hapa. Kikubwa mahusiano chanya na mataifa mbalimbali ndani ya Afrika na duniani kote.